Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Sisi kama watu wa one term tunakuanga ready kwa kila kitu. Na tunanga uoga. And Mr. Speaker, nikiwa pale chini nikiambia mwenzetu aangalie kwa kamera, inafaa angalie hapa, sijamtusi. Kwa sababu sisi tunasikia sauti yake. Kuna mashabiki wetu hapa wanataka kujua nani anaongea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna mtu ametoka kwa hii floor na kila saa anapiga watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker. Na ni jambo la aibu. Ken Nywele Sauce kila saa anatusi watu wa mlima. Ile pikipiki ako nayo saa hii ni Pastor John ZW alimpea 100 akabai. Mr. Speaker, John WCW sio CW, eh? CW sio Mluya, si Mkamba, ni Mkikuyu. Mama Agnes Kagure analipia Ken nyumba, alilipa Ken ya mwaka mzima nyumba hapa, ni Mkikuyu. Mama Agnes Kagure wakati Ken alikuwa na wanasema anaenda kwa Raila, alitumia Ken Nywele Sauce 70,000 akisema anabeba watu kwa bunge waende kwa Raila. Ni Mkikuyu huyo, ni Mkikuyu, si ni Mkikuyu? So Ken inafaa heshimu wa Kikuyu kama matako yake, kwa sababu Mr. Speaker, bila Wakikuyu Kenya hawezi kula hii Nairobi. Bila Wakikuyu Kenya hawezi kula. Hiyo ni ukweli ya mambo, na tuelezane ukweli. Mama Agnes Kagure tulienda mpaka kwake, tulikuwa na bunge yetu hapa Jacaranda, viatu zikakuja, uniform ikakuja na pesa ikakuja na akatufinance, tukaenda tukabeba kikombe yenye tulienda kucheza huko. So Wakikuyu ni watu Ken inafaa heshimu venye anaheshimu pandia mama yake. Mr. Speaker, Wakikuyu ambao tunapigia kelele, Speaker, tunapigia Wakikuyu kelele sana. Wakikuyu baba zao walikuwa wanatafuta mali, sisi mababa zetu walikuwa wanakulana. Tulaumu wazazi wetu, tulaumu wazazi wetu. Wakikuyu walikuwa wanaunda pesa, wazazi wetu wanafanya umalaya. So kama familia yenu ni masikini, laumu shosho yako na babu yako, hakuwa chief. So sisi tuko hapa kupambana, watoto wetu wasihangaike, tuwaweke mahali. Mr. Speaker, natoka hapo, naongelea mada moja peke yake. Ati Oburu ndio party leader na Oburu anataka senator. Haki hii ni Kenya gani? Hii ni hata Raila Odinga alikuwa party leader. Ushasikia akitangaza anataka MP ama anataka president? Oburu is a conman. Oburu is a conman. Na sisi tumesema Oburu ni Linda Mchanga na ile timu yake. Saa hii pesa imemwagwa hapa, watu wanabebwa kama mawaru, wanapelekwa Kisumu, waende wakule kachumbari huko au wakule nyama tena warudishe hapa wapoe 200 wakunywe chai. Sisi tunalinda ground na ground ni wananchi, ground power ni wananchi. Ndio unaona Sifuna anasema mnaniona mzuri huko nyuma, mmeniona pale juu, mmeniona mimi ndio Sifuna, na pia mimi Nuru Okanga ndio Sifuna. Sasa hii biashara watu wa two term, nawaambia hata sasa hii tukianza kupiga hapa kura, walai Ruto atapata kura mbili hapa kwa bunge ya Jacaranda. Ruto anaanza kuangukia hapa, na mimi nafurahia spika sana, mimi nafurahia sana, nafurahia nikiingia kwa social media watu wa Nyanza ndio wanaimba tu two term peke yao. Ukienda Ukambani one term, Western one term, na si wote Luo Nyanza. Kuna mandugu zetu hapa kutoka Nyanza wako one term. Mr. Speaker, nikimalizia Friday, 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 Friday pale Western kimeumana, kimeumana Friday Western, tunaenda kutangaza Kiongozi wetu Kingpin ambayo tunapenda, Mr. Edwin Watenya Sifuna. Sifuna oye! Sifuna tibim! Sifuna ria! Sifuna ha! Harambee! Tumesikia?
Haya.